Bongo Trendy TV.
Bana, tuko na Mau Fundi. Mau, inakuwaje?
Fresh.
Tuko poa.
Niko poa.
Watu wanasema Mau kanunua gari anajitangaza mitandaoni.
Ah, hii gari mimi sina ugeni nayo, mbona ni kitambo. Kwa hiyo mimi ningekuwa mtu wa matangazo basi wangejua miaka 5 nyuma huko. Niko nayo tu ya. Unaona?
Ushawahi kusikia story kwamba mtu anakuchukia kwa sababu anamiliki gari?
Hapana, sijawahi kuisikia hiyo. Na kama ipo kweli basi nadhani hicho kinaitwa kijicho.
Husda.
Husda hiyo, kijicho. Unatakiwa mtu anapopata mafanikio amenunua kitu fulani, basi wewe upambane kufikia yale mafanikio na kumpita. Huo ndo uchawi mzuri, huo ndo wivu mzuri.
Okay, sawa. Hivi unakaa Bagamoyo eh?
Hapana, sikai Bagamoyo.
Umehama?
Huku nilikuwa Bagamoyo kwa sababu ya project yangu. Nilikuwa na project ndefu ambayo iliniweka Bagamoyo kwa muda wa mwaka na miezi kadhaa. Baada ya kuimaliza project yangu nikaondoka. So watu wengi wakawa wanajua mimi naishi Bagamoyo, lakini uhalisia ni kwamba nilikuwa kwa ajili ya project.
Mau Fundi, wewe ni shabiki wa muziki mzuri.
Yes.
Najua shemeji anaimba, ana nafasi yake pale.
Ndio.
Na shemeji naruhusiwa kumsifia kidogo.
Unaruhusiwa.
Mtoto mashallah yule.
Sawa.
Ulimpata wapi kwanza?
Duniani, yupo duniani, nipo duniani. Kwa hiyo katika kuzurura zurura duniani tukakutana. Unajua katika dunia kila siku unakutana na watu wapya. Unayekutana nao leo, ukutani nao kesho, unakutana na wengine. Tupo wengi sana duniani tunakutana kutana.
Sema mngoni yule kanyoka. Na umefanya kidogo mambo yetu yale. Mitishamba kumtuliza.
Amna mganga Mungu.
Au mitishamba utumii?
Amna, situmii. Mimi natumia uwezo wangu tu niliobarikiwa. Uwezo kama hauna, hauna.
Wewe uwezo gani ambao unao mpaka Miss Liza ametulia?
Yeye hilo swali hilo ni la kumuuliza yeye, sio la kuniuliza.
Wewe unavyojiona sehemu gani ambao uwezo unao umekamilika mpaka mtoto katulia?
Mimi nafikiri mimi nimezaliwa kwa ajili ya kumfurahisha yule mtu ambaye nitakuwa naye kwenye mahusiano. Yaani baada ya ibada kinachofuata ni kumfurahisha mtu ninayekuwa naye kwenye mahusiano. Umenielewa? Ya, hivi vitu vingine sijui maigizo, miziki, hivi ziada tu, lakini kikubwa, kikuu maalum ni kumfurahisha mtu ambaye niko naye kwenye mahusiano. Napenda sana mahusiano yangu kuliko kula.
Nasema ma legend mna heshima yenu.
Ndio.
Sema watoto wadogo wanakanyaga sana miti shamba, jiseme HID mtoto mdogo wanakanyaga sana miti shamba. Ni kweli watoto wadogo wanakanyaga sana miti shamba?
Mimi sijui kwa sababu sijawahi kushuhudia. Kwa hiyo siwezi nikaliongelea hilo. Kama wanafanya hivyo kweli ni wao, kama hawafanyi ni wao. Mimi I'm living my life na kila kitu kinaniendea sawa, alhamdulillah.
Ushawahi kuonga pesa kubwa kwa mwanamke wako ni shilingi ngapi?
Mimi siongi ila namsaidia mpenzi wangu.
Kwa nini unafikiri mwanaume ni muhimu kuonga?
Sidhani kama mimi kwa sababu sijawahi kuonga, kwa hiyo sijui kama kuna issue za kuonga zina umuhimu gani au nani. Mimi ninachokijua ni kumsaidia mtu ambaye anakuwa naye kwenye mahusiano, sio kuonga huko. Kwa sababu unapokuwa na mtu kwenye mahusiano, yule mtu ina maana unapokuwa naye wewe akutegemee wewe, ushamuondoa katika ule mzunguko wa mahesabu ya kwao. Unaposhindwa kumsaidia wewe, then unafikiri nini kitakachofuata? Maanake hapa unakaribisha usaliti. Ukisalitiwa hiyo maanake hauna wa kumlaumu. Kwa hiyo kumsaidia mpenzi wako ni jukumu lako, na tusiite kuonga, kwa sababu ukiita kuonga linakuwa ni neno kali sana ambalo linafanya baadhi ya vijana ambao wanakuwa wana moyo wa kuwasaidia wapenzi wao waache. Mimi nikimsaidia nitaonekana namuonga. Umeelewa? Kwa hiyo sio kuonga, ni kumsaidia mpenzi wako kwa sababu ni jukumu lako kuhakikisha anakula vizuri, anavaa vizuri, anatimiza ndoto zake, anafikia malengo yake. Unaona? Kwa hiyo huko si kuonga, ni kumsaidia mtu ambaye uko naye.
Sawa.
Yeah.
Hebu niambie, wewe unapenda muziki mzuri. Nataka unitolee tofauti kati ya Diamond na Harmonize iko wapi? Wewe unafuatilia muziki mzuri?
Ndio.
Nitajie tofauti kati ya Diamond na Harmonize iko wapi kwa unavyofahamu muziki.
Mimi bwana waga sipendi msanii, mimi napenda mziki. Mimi hata wewe hapo ukiimba wimbo mzuri, mfano na Harmonize akaimba, yani wewe umeimba wimbo, Harmonize kaimba wimbo, Diamond kaimba wimbo, nikasikiliza wimbo wako kawa mzuri kuliko zao, lazima nitashabikia wimbo wako. Sijui umeelewa. Kwa hiyo mimi sio mshabiki wa mtu, mimi mshabiki wa mziki mzuri.
Kwa ushabiki wa muziki, watu wanatamani kumuona Mau Fundi siku akitoa neno, akitofautisha melody za hawa watu na uwezo wa watu katika kuimba, kwa sababu bebi wako pia anaimba. Watu wanatamani kuona nitofautishie uwezo wao katika kuimba, sio maisha yao binafsi, uwezo wao katika kuimba.
Uwezo wa nani sasa wa
Diamond na Harmonize.
Bwana wewe unataka kuniingiza katika mtihani mzito. Tutakesha hapa. Tutakesha hapa upate unachokitaka.
Okay.
Hapa tutakesha hapa.
Wanasema Dulivani bado anasema ndio mfalme wa comedian wa muda wote.
Sawa, kwani maneno si hayauzwi? Ni sawa.
Wewe unaona anawatendea heshima nyinyi ma legend.
Kila mtu, hiyo ni uhuru maoni. Kila mtu ana uhuru wa kusema anavyojisikia, utamzuiaje?
Wewe umempa mfalme.
Kwani nani kaanza kusema hivyo?
Yeye mwenyewe kama ndio mfalme so.
Sasa sikasema yeye, sasa kuna tatizo gani? Hamna tatizo, si amesema yeye kutokana na anavyojiona. Kwani mimi nikikwambia wewe mwandishi wa habari upi mkali kuliko wote Tanzania, wewe utajiweka nyuma?
Naweza nikajeka nyuma.
Hamna, sio kweli. Sio kweli.
Unamhofia Dulivani? Unamhofia Dulivani?
Hii we, kwa nini?
Kwa sababu new generation wanajiita mpaka wafalme, wachekeshaji wenye hela muda wote wakali.
Mimi simhofii mtu yoyote bwana. Kwa nini nimhofie mtu? Hii wewe. I say. We, mi talented mwanangu. Hii
So new generation wanajisumbua tu kupiga kama wanaongea sana hivi.
wewe unafikiri mimi kwa nini unanioji leo?
Mimi nakujua kwamba unafahamu, lakini hii new generation akina Dulivani wanajitapa.
Wewe umeanza kunijua mimi lini?
Muda sana toka ile mlikuwa mna kipindi Kraus kinaitwa ilikuwa Kuwait ni White, jina nimesahau since way back.
Umenikutia kati sasa. Mimi sijaanzia hapo. Lakini mpaka leo ni
Sasa mimi si mtoto 2001. Mimi mtoto 2001 bado mdogo.
Umeona sasa na mimi wewe wakati wewe unazaliwa mimi ndo naanza sanaa. Umeona hiyo?
Sema watoto wadogo kama wapunguze kuongea. New generation kama ipunguze kuongea hivi.
Hilo ni lwao. Hilo ni lwao.
Wewe kama kaka unashauri nini?
Unaona mimi mpaka leo nipo. Wewe unafikiri kwa sababu gani mpaka leo nipo?
Kwa sababu una maintain talent uliokuwa nayo.
Yes, alafu vile vile ni mbunifu, naangalia watu wanataka nini kwa wakati gani, nafanya kile ambacho watu wanakitaka. Kwa hiyo ukiniambia mimi namhofia mtu, aisee, unakufuru. Sio, yani sio kila dhambi lazima uitende, hiyo achana nayo hiyo.
Astaghfirullah.
Ya kuniambia mimi nahofia mtu, achana na dhambi hiyo, unakufuru.
Kwa hiyo watoto wasonge sana, wajue kwamba kipaji ndio kinazungumza.
Wao kuongea sana wakitaka wanaweza wakaongea, huwezi ukamkataza mtu kuongea. Ila mwisho wa siku majaji ni mashabiki, wao ndo wanaojua mchele uko wapi, pumba iko wapi. Basi
Kuna baadhi ya wachekeshaji wamekuja na wamekuwa karibu na wasanii wa muziki wa Bongo Flava. Mau yeye sio mtu ambaye anamzungumzia msanii, let's say labda kumzungumzia Diamond kumkubali au Alikiba. Yeye amejitoa katika kundi hilo. Yeye anafanya kazi zake. Lakini tunaona kuna baadhi ya wachekeshaji wanajiweka close na wasanii kama vile kina Diamond. Wewe kwa nini uliamua kukataa utumwa huo
kwa sababu mimi naamini katika talent yangu yenyewe ni hivi, talent yangu tu itanipeleka ninapopataka, itanifikisha ninapopataka. Haina haja nikujiweka kwa fulani ili niwe fulani, hapana. Wewe si unaona mpaka leo mimi nadunda mwanangu 20 years katika game. We
bila kuvunja nazi?
usifanye masiala mwanangu, usifanye utani. Kuna wengi nimeanza nao hawapo, kuna wamekuja wameondoka, mimi nipo mpaka leo. Unasema kuna wengine new generation, lakini mimi nipo. Unaona, unanishindanisha nao new generation. Maana yake ni kwamba mimi bado na vitu vyangu vile vile na thamani yangu ile ile. Ndio maana unaweza kunifananisha na hata watu wanaokuja leo, kwa sababu nime maintain mpaka leo, nafanya vitu vya kileo, sio masiara. Miaka 20 mzee, Nimeanza sanaa sina ndevu. Nimeotea ndevu kwenye sanaa humu humu mzee. Sio masiala.
Sawa. Tutoke kidogo. Kumekuwa kuna mambo mengi sana, mahusiano mengi ya wasanii yanavunjika. Unafikiri shida ni nini?
Sasa kwenye mahusiano mimi siwezi nikajua kwa sababu mahusiano ni mambo ya ndani ya wahusika. Umenielewa? Mimi siwezi nikayaongelea kwa nini amevunjika. Siwezi nikajua mimi. Mungu hajanipa hiyo karama, ndugu mtangazaji.
Unaweza kuonga gari wewe?
Mimi siongi, nimekwambia mimi namsaidia mtu ambaye nafsi yangu imechagua kumsaidia. Kama ni mpenzi wangu kumpa gari nampa, haina shida. Sasa nisipompa mimi atampa nani? Umeelewa? Ni mimi wa kumpa, hakuna mwingine. Akimpa mwingine kesho kesho kutwa umeveshwa kanzu utakuwa na kumlaumu. Unabakia tu tena macho kodo. Kaibwa, kaibwa. Changamka, mpe mtoto anachokitaka.
Sawa. Tumalizie hili hapa. Nataka unisaidie kutamka hili neno kwa Kiingereza.
Eh?
Nataka unisaidie kutamka hili neno kwa Kiingereza.
Neno gani hilo?
Utakuwa uko willing kulitamka?
Eh?
Utaweza kulitamka?
Ah, wewe twende, twende, twende. Twende tu.
Tuko fresh.
Tuko fresh.
Mgagaa na upwa si mla wali mkavu kwa Kiingereza. Kuna 10,000 hapo.
Mgagaa na upwa?
Hali wali mkavu kuna 10,000 kwa Kiingereza.
Ah. Kwanza tuanze na hili neno mgagaa. Kabla tujaingia kwenye wali mkavu tuanzie na mgagaa.
Kwa Kiingereza. Kuna 10,000 hapa.
Sawa. Kwanza mgagaa, kama unavyoona neno ugali. Ugali halina Kiingereza chake. Sijui umenielewa? Kwa hiyo ni neno mgagaa, halina Kiingereza. Kwa hiyo tushamalizana na hili mgagaa, tunakuja hali wali mkavu. Akiwa hali kitu. Tunasema don't eat. Don't eat wali mkavu.
Wali wa jina lake.
Wali mkavu, dry rice. Umenielewa? Dry ni kavu, rice ni wali ambao ni mchele. Hasa mchele huwezi kusema mchele kwa Kiingereza rice. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo dry rice, wali mkavu. Hali, don't eat, mgaga. Utakosha nielewa. Uje kwenye darasa langu utapata vitu vingi sana.
Bongo Trendy TV.